ربنا إنك أنت الوهاب.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika meza hii, kipindi kikiwa ni Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume, na mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukutakie saumu inayokubalika na ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atazikubali na atuweke katika madaraja ya wale aliyowachagua katika waja wake wema. Katika kipindi hiki tunaye mgeni wetu kama kawaida, Sheikh Rehani Yasin, ambaye tutakuwa naye baada ya muda usiokuwa mrefu. Jina langu ni Hassan Roki, nikusihi uandamane nasi hadi tamati mwa kipindi ili tuweze kufaidika pamoja. Usiende mbali. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi chetu hiki cha siku ya leo. Mgeni wetu yuko tayari katika studio kama nilivyokuahidi, ni Sheikh Rehani Yasin. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, mwezi ni wa Ramadhani na ni mazazi ya Imam Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khayrun nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulie kutoa pongezi kwa siku hii adhim, siku ya mazazi ya imamu wetu wa pili Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba.
Mujtaba.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao watakaoshikamana na mafunzo yake, lakini pia mafunzo ya Uislamu kwa ujumla mpaka siku ya Kiyama insha Allah.
Ya Qiyama inshallah.
Tukitaka kumzungumzia Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, moja katika sifa ambazo zilikuwa ni maarufu kwa Al-Imamu Al-Hasan ilikuwa ni upole.
Upole.
Alisifika kwa upole na alifahamika kwa upole kiasi kwamba inanukuliwa katika visa ambapo alikuwa hawezi kurudisha ubaya isipokuwa ni kwa wema. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, kama inavyosema Qur'an kwamba ziwia ubaya kwa kufanya wema zaidi.
Wema.
Haya haijasema kwamba difaa billati hiya difaa sayyi'a billati hiya hasan, bali ilisema billati hiya ahsan, Kwamba wema uziwie kwa kufanya zuri zaidi, wema zaidi.
Ya ahsan. Wema zaidi.
Kwa hivyo Al-Imamu Al-Hasan tunakuta kwamba alifahamika kwa huruma, lakini pia kwa usamehevu, lakini pia alikuwa ubaya anaurejesha kwa kufanya uzuri zaidi.
Wema zaidi.
Yule ambaye alimfanyia ubaya alikuwa hamrejeshei ubaya. Imejulikana katika jamii kwamba mbaya halipo isipokuwa ubaya.
Ubaya.
Lakini katika falsafa ya Uislamu, dawa ya moto ni moto, ahsantum.
Dawa ya moto ni moto.
Lakini katika falsafa ya Uislamu ni kwamba yule ambaye anayekufanyia ubaya basi inabidi umfanyie uzuri zaidi.
Ya Uislamu
Yani sio uzuri tu, bali ni ule uzuri zaidi.
bali uzuri zaidi, kwa sababu binadamu abid al-ihsan,
Ahsantum, al-insanu abidul ihsan. Kwa mwanadamu kwamba ni mtumwa wa wema.
wa wema.
Kwa hivyo unapoona kwamba yeye anajitahidi kufanya ubaya lakini wewe unafanya uzuri, lazima itafikia hatua ataathirika. Ndio maana tukakuta katika kile kisa cha Mtume Muhammad na Yahudi ambaye alikuwa kila siku anakwenda kuchafua kwenye mlango wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa akienda katika nyumba ya Mtume kila siku asubuhi, anaacha amechafua mazingira. Yaani anakwenda kufanya mlango wa Mtume ndio sehemu ya haja. Kwa hivyo Mtume alikuwa akiamka asubuhi, anachukua, anasafisha maeneo na wala hamfanyi chochote. Lakini siku alipoamka asubuhi anakuta mazingira yapo sawa, yani hakuna chochote. Mtume akajua hatimaye bwana atakuwa amekutwa na kitu. Kwa hiyo Mtume akawa ni mtu wa kwanza kwenda kuuliza hali ya yule Yahudi. Alipofika pale akamkuta Yahudi yule anaumwa, yule akashangaa, akamuuliza Mtume, umejuaje kama mimi naumwa? Akasema ule mzigo uliokuwa ukiuacha mlangoni leo sijaukuta. Kwa hivyo nikajua kwa vyovyote vile utakuwa kuna tatizo, nikasema nije nikuangalie kama unaumwa nikupe pole.
Lazima utakuwa unaumwa. Nje nikuangalie.
Sasa ile hali yule bwana ikawa imemwathiri zaidi, kwamba pamoja na mabaya yote na maudhi yote niliyomfanyia, lakini bado nimeumwa na amekuja kunitembelea. Kwa hivyo yule bwana ikawa ni sababu ya kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo tunaporudi kwa Imam Al-Hasan, alikuwa ni sifa yake ni upole, na sisi tukiwa kama wanafamilia tunatakiwa, moja katika mambo ambayo tunatakiwa kusifika nayo ni upole.
Ni upole.
Yani mtu usiwe daima ni mkali. Yani mtu hata siku moja hucheki. Kwa bahati mbaya kuna baadhi ya Waislamu anajua kwamba ili uonekane ni muumini sana ni daima uwe umekunja uso. Usicheke.
Sicheke.
Yani daima uwe msusuavu kiasi kwamba hata mtoto akikuona anakimbia.
Anakimbia.
Basi anadhani kwamba kufanya hivyo ndio kuwa na imani zaidi, lakini sio kweli kwamba Uislamu ndio hivyo.
Ndio kuona, ndio.
Mtume alikuwa daiman katika sifa zake alikuwa ni mubtasim. Alikuwa akionana na mtu anaonana naye kwa bashasha. Alikuwa onani na mtu anasalimiana naye akiwa amekunja uso, bali alikuwa anasalimiana naye kwa bashasha, kwa tabasamu. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyotakiwa, hususan kwa wewe ambaye ni kiongozi wa dini, inatakiwa watu wakuone hivyo, ukiwa daima ni mtu ambaye una bashasha, ukiwa ni mtu ambaye kile unayekutana naye.
Ndio.
Mtume alikuwa akifanya usawa na maimamu zetu walikuwa hivyo. Alikuwa akisalimiana na huyu kwa tabasamu, basi na mwingine pia anasalimiana na tabasamu. Yaani unapokwenda kwenye kikao, unapokwenda kwenye majlis, unapokwenda kwenye msikitini, sehemu yoyote ile ambayo kuna watu unataka kuwasalimia wote, hakikisha kwamba katika salamu yako kunakuwa kuna usawa. Yaani siwe upande fulani mtu fulani ahlan wa sahlan, unamchekea, unamfurahia, lakini ukigeuka kwa mwingine vipi, basi imekwisha.
Lakini akija mwingine
Hapana. Vile vile ambavyo ulivyomfurahia mwenzie mtu fulani, basi na mwingine pia umfurahie hivyo hivyo, ili usije ukamwachia sheitani nafasi ya kuweza kuingiza ile utafahumu, kwamba mtu asije kaanza kujiuliza kwamba kwa nini mimi nilipokuja bwana alifurahi, lakini alipokuja kwa nini fulani alipokuja mtu fulani alicheka, alifurahi, akamfurahia, lakini mimi nilipoingia hakuonesha alikuwa ni mwenye furaha. Kumbe maskini ya Mungu, inawezekana ukuwa na nia mbaya, lakini umempa sheitani nafasi ya kuweza kuingia utafahumu, kuingiza utafahumi, lakini na kuwapa nafasi wale wachonganishi kuweza kupata fursa ya kuweza kuwachonganisha. Hapo ndipo yule mbaya ataingiza la kwake, yule ataingiza hili na huyu ataingiza hilo. Kwa hivyo unapokuwa unaamiliana na watu, amiliana nao kwa nini? Kwa usawa.
Wema.
Katika familia yako uoneshe upole. Familia ijue kwamba baba yetu au mama ajue kwamba mzee ni mtu ambaye daima ni mpole.
Ni mpole.
Kiasi kwamba kuna baadhi ya familia inafikia hatua akiona mwenzake, akimwona mwenzake amekasirika anashangaa, kwa sababu anasema si kawaida yangu kukuona huko katika mazingira kama haya, kwa sababu amemuona katika hali hiyo. Kwa hivyo hili ni funzo la kwanza ambalo tunajifunza katika maisha ya Imam Al-Hasan. Lakini funzo namba mbili ambalo ni kwa upande wa kina mama ilikuwa ni masala nzima ya kupewa sumu al-Imam Al-Hasan. Lakini tunakuta kwamba aliyempa sumu alikuwa ni nani? Alikuwa si mtu mwingine bali alikuwa ni mke wake.
Okay.
Kwa hivyo na hapa kwa wanandoa, kwa wanafamilia, ndio ile kwamba kuwe kuna ile hali ya upendo, hali ya kupendana, lakini pia huruma, kwa sababu ahsan, yani mwanamke unapokuwa kwamba huna huruma na mume wako, yani hali ya namna hii kutokea ni kitu cha kawaida, lakini kama utakuwa na mapenzi lakini pia ukawa na huruma na mume wako, hali ya namna hii haiwezi kutokea.
Ibra. Ndio. Huruma. Sababu mtu unayemhurumia unamuaje?
Tunakuta kwamba mke wa Imam al-Hasan alidanganywa na Banu Umayya, yani bil akhas Muawiya na kichama chake, kikundi chake, kwamba iwapo utafanikiwa kumpa sumu al-Imam al-Hasan, basi sisi tutakuozesha, kwamba Muawiya akamwahidi kwamba nitakuozesha kwa mwanangu ambaye alikuwa Yazid ibn Muawiya,
Ila aliyekuwa mal'un huyo
ambaye al-mal'un, ambaye aliyafanya kuyafanya katika ardhi ya Karbala. Almuhim, yule mwanamke akawa amelaghaika, akawa amekubali kudanganyika kwa kuahidiwa pesa, kwa sababu aliahidiwa pesa, lakini pia na kwamba ataolewa na Yazid.
ndio na Yazid.
Kwa hivyo akaona kuolewa na Yazid ni fahari, akasahau kwamba aliyemuoa ni nani? Ni al-Imam al-Hasan ambaye ni mjukuu wa nani?
Imam Hasan.
Wa Mtume Muhammad, ambaye ni afdalul khalqi ajma'in. Al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein ambao daima Mtume alikuwa akiwaona anainuka, anawakamata, anawachukua na anawakumbatia, bali katika baadhi ya ruwaya Mtume alikuwa hata akitoa alikuwa kwenye mimbar anaongea, alipomuona al-Hasan al-Hussein Mtume akasimama kwanza, akasimamisha khutba, akaenda kuwachukua watoto, ndio wakaendelea na nini na khutba. Ambapo al-Imam al-Hasan ni katika wale ambao Mtume anasema kwamba al-Hasan wal-Hussein bunai, kwamba al-Imam al-Hasan na Imam Hussein kwamba ni wanangu.
Ni wanangu,
Lakini pia katika ayati al-Mubahala Qur'ani inasema ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum.
abnaana wa abnaakum.
Katika mufassirina wote bil ittifaq wamekubaliana kwamba aya hii Mwenyezi Mungu aliposema kwamba njooni tuwaite watoto wetu, wanetu, abnaana, watoto wetu, mufassirina
Na nyinyi mtu
wote wamekubali kwamba mtume watoto aliyokwenda nao katika mubahala alikuwa ni nani?
Imam Hasan na Imam Hussein.
Al-Imam Hasan na al-Imam al-Hussein. Angalia al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein ambao mtume anakwenda nao kwenye mapingano, kwenye mabishano baina yake na Wakristo, ambapo Wakristo kwa kuwaona watu hawa, kwa kumuona mtume na kumuona al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein na Fatima az-Zahra, kwa kuwaona watu hawa watano, yule kiongozi wa Kristo aliwaambia tuondoke hapa, si sehemu ya kukaa, kwa sababu hawa nawaona, hizi nyuso nazoziona zinakuja, iwapo zitaomba mlima ule pale uhame uende sehemu fulani, basi Mwenyezi Mungu angeuhamisha.
Ndio naziona.
Kwa hivyo kama wataomba sisi Mwenyezi Mungu atuangamize, hatima ni Mwenyezi Mungu atafanya nini?
Na hakutobakia katika.
Atatuambia na hatutobakia. Kwa hivyo akawa amefanya maapizano na mtume na akaingia muahada kwamba waweke makubaliano ambao walikubaliana na mtume na kutokukubali kufanya nini? Kufanya yale maapizano kwamba ni yupi ambaye yupo katika nini? Katika haki na ni dini gani ambayo ipo katika haki. Kwa hivyo tunakuta kwamba nafasi ya Imam al-Hasan ni ipi katika swala hili. Lakini pamoja na hivyo mama huyu hakuliangalia hilo na wala hakulijua hilo, bali akadanganyika na akaweza akachukua akhira ya ahsantum, akachukua dunia yake kwa kulaghaika na kumpa sumu mume wake ambaye ndio huyu al-Imamu al-Hasan.
Ndio. Akachukua akhira yake akaenda sokoni akasema na hiki nakiuza, nipeni dunia. Al-Hasan.
Al-Imamu al-Hasan akawa amefariki. Lakini mahalu shahidi ambayo nataka kuashiria ni hapa kwamba ambapo kwa wanafamilia, wanandoa wanatakiwa wawe makini na nukta hii. Na hii ni nukta ambayo inatokea sana katika jamii na inajikariri sana, kwamba mwanamke yule baada ya kuwa amedanganyika na akampa sumu al-Imamu al-Hasan, na al-Imamu al-Hasan akakubali, akawa amefariki, alikwenda kwa Muawiya akamweleza tayari, mimi nilichokuwa nimeniambia nikitekeleza nimefanya nini?
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Akamfariki. Nimekitekeleza.
Nimekitekeleza, na al-Imamu al-Hasan ameshafariki. Kwa hivyo uliniahidi mambo mawili, pesa na kwamba utaniozesha kwa mwanao nini Yazid.
Yazid.
Muawiya alimwambia, ama pesa hiyo yenyewe, hiyo ahadi nitakupa kwa sababu sina hilo, sina mashaka nalo, kwa sababu nimeahidi nitatimiza.
Hiyo si shida.
Ama kuhusu kukuozesha kwa mwanangu, hilo lenyewe siwezi kulifanya.
Siwezi kwa sababu sasa vipi?
Yule mama akauliza kwa nini? Akasema kwa sababu kama ulikubali kumpa sumu mume wako
Bora wa viumbe.
kwa sababu ya kudanganya, yani mimi nimekudanganya na ukakubali ukampa sumu mume wako, mimi nitaamini vipi kwamba kesho kesho kutwa hata kuja mtu mwingine pia akakudanganya na ukakubali kumpa sumu mwanangu?
Hata kuja mtu Yazid.
Kwa hivyo akamwambia hii yote imeashiria kwamba ni wazi kwamba wewe sio mwaminifu. Kwa hivyo siwezi nikakuozesha kwa nani? Kwa mwanangu. Kwa hivyo kwa akina mama ni swala ambalo wanatakiwa kuliangalia sana, swala la uaminifu katika ndoa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu imekuwa ikijikariri sana katika jamii kwamba wanawake wengi, kwa jinsi mimi ninavyojua na nilivyoona, labda pengine wengine wameona wanatuzidi umri tofauti na, lakini kwa jinsi mimi nilivyoona katika jamii, wanawake wengi ambao waliodanganyika katika ndoa zao na wakakubali kudanganyika hawakufanikiwa.
Sahihi. Mm. Tofauti. Mm. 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 Hawakufanikiwa katika maisha.
Yani historia inaonyesha hivyo. Yule ambaye aliyekudanganya hata kama atakuchukua ukaenda kuishi naye hamuwezi kudumu. Hivi ndivyo historia ambavyo imeonyesha.
Ndio, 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 ndio.
Wengi wamekuwa hawakubali kuishi na wanawake wa namna hii.
Mm.
Na taban, na mimi naweza nikaongezea hapa nukta. Mwanaume yoyote yule mwenye akili ambaye anakaa chini, ambaye hata kwa sababu kuna wengine anafikia hatua mapenzi yanazidi kiasi kwamba hata inazidi fikra zake.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Hawezi akaangalia, ndio.
Lakini yule ambaye anatumia akili yake, pamoja na kwamba ndio anapenda, lakini akaitumia akili yake, hawezi kumuoa mwanamke wa namna hii. Yaani mwanamke ambaye umeweza kumlaghai, umeweza kumrubuni, akakubali kumsaliti mume wake,
Mm. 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 Mm.
mwanamke ambaye anakaa chini akatafakari hawezi kumuoa mwanamke wa namna hii.
Mm. Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kama ameweza kumsaliti yule mume wake aliyemsaliti, wewe una uhakika gani kwamba hatakusaliti?
Mm. Anakupenda kwamba hatakujua kusaliti, ndio.
Kwa sababu mpaka ameolewa na ule mume wake, hatimaye alikuwa anampenda.
Mm.
Ndiyo, ni wachache ambao wamelazimishwa, lakini wengi wameoana kwa kupendana.
Mm.
Sasa amekubali kumsaliti yule ambaye amempenda kwa madai kwamba anakupenda wewe.
Mm.
Kesho kesho kutwa mtakaa mwaka, miezi 6, na yale mapenzi pia yataanza kuchuja, atamuona mwingine ambaye ni bora kuliko wewe na atakusaliti.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Sasa kuna jambo jingine mbali na hiyo katika migogoro hii ya kifamilia, labda tulipokuwa tukizungumza kuhusu taadud zaujati, yani kwa sababu mwanamume ameongeza mke, mwanamke anachukua talaka, anaomba talaka, alafu akitalikiwa kule anaenda ili kumkomoa mwanamume, anaenda anaolewa na mwanamume aliyeoa.
Naam. Naam. Anaolewa. Aliyeoa, asante. Na hiyo ni nukta ambayo ni muhimu pia kwa kina mama waweze kujiuliza. Lakini la swali, nukta muhimu ambayo mimi napenda kuiashiria katika hiyo nukta uliyoisema ni hii hapa.
Naam.
Wewe umeachiwa kwa mume wako, sababu ni nini? Kaoa mke wa pili.
Mm.
Ndio sababu ya kuachika.
Ndio.
Unakwenda kwa mwanamume ambaye ana mke.
Mm.
Hivi umekaa chini ukajiuliza kwamba kama vile wewe ulivyokuuma na ikafikia hatua ukaomba talaka uachike, kwa nini kumkabali mwanamke mwingine?
Mm. Hukuwa tayari kumkubali mwanamke mwingine.
Kwa nini usimfikirie na mwenzako kwamba yeye atakuwaje, atakubali kweli na wewe uingie kwenye ndoa yake? Na uone kama na wewe unamvurugia ndoa yake? Kwa hivyo nadhani hata katika fikra zetu tuwe tunafanya nini? Tuwe tunafanya ile uadilifu katika hata kufikiria.
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe umekataa, umevunja kabisa ndoa yako kwa sababu mwenzako kaongeza, kaleta mke wa pili ambayo ni haki, si kwamba amefanya haramu.
Mm. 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 Mm.
Unakwenda kwa mwenzako pia ambaye tayari naye yuko katika ndoa, unataka mume wake ndio afanye nini?
Mm. Mm. Mm.
Akuoe. Hebu jaribu kujiuliza, mimi mbona nimeshindwa kuvumilia, yeye itakuwaje? Kwa hivyo sasa kama utajifikiria kabla ya kuchukua talaka, basi nadhani utafikia hatua utaona kwamba bora nifanye nini?
Naam. Mm. Nikae nitulie, ndio.
Nikae katika ndoa yangu, kwa sababu si haramu kwamba mume wangu kafanya kitu ambacho ni cha halali.
Si haramu kwanza. Mm. Mm.
Taban hii tunafanya tahalili ni kwa mitazamo ya nini?
Ya kisheria ndio, ya kijamii ndio.
Ya kijamii. Lakini tukirudi katika sheria, mwanaume bado hajafanya nini?
Ndio, ndio.
Hajafanya haramu.
Mm.
Naam, hatusemi kwamba mwanaume afanye kuwa ndio fimbo kwamba kila mwanamke akiteleza nitakukomesha, nitafanya hivi.
Eh. Basi mara moja.
Hapana, ile ni haki ambayo Mwenyezi Mungu kakuwekea na haki ambayo imeweka katika misingi fulani, katika utaratibu fulani.
Naam, naam. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Yani sio ile tu kwamba mimi najisikia niongeze kama ilivyo katika islahi za kijamii mathna.
Basi.
Yani watu wanakuwa wanaambiwa kwamba lazima ufanye mathna bwana, atakuwaje na, lakini hiyo mathna pia ina shurut.
Mm. Eh, eh. Kuna shart na shurut. Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahid.
Taadilu fawahida.
Yani aya hii inatujulisha nini?
Mm.
Kwamba kuna shartul adala baina nisa.
Mm. Naam.
Ukiona kwamba wewe, moja katika masharti kwamba ukioa mke wa pili utaweza kuwa mwadilifu, basi hapo unaweza kufanya nini?
Mm. Mm. Naam.
Ukaoa. Lakini sio kwamba wallahi mimi nimeona nimependa tu, yani mtu anajisikia tu anataka bila sababu yoyote, bila nini, mtu umependa tu.
Naam. Nimependa, nimetaka bila sababu yoyote, bila
Au kuna ile kwamba nimeona jamaa yangu, mfano nimemwona Sheikh Roki hapa kapiga mathna, sasa kila siku tuko kwenye vipindi hapa, sasa itakuwaje mimi mwenzangu niko naye?
Mm. Inshallah dua yako ikubaliwe Shekhe.
Inshallah, inshallah. Na inshallah ala kulli hal nimeona Sheikh na mimi nikasema kwa nini Sheikh anipite bwana, acha na mimi ni hapana.
Mm.
Sio masuala ya ushabiki, ni masuala kwamba mimi
Mm. Mm.
nimeona kwamba nina haja kweli ya, yani kwa mfano wewe chukulia kwamba kuna baadhi ya wanamume hata mke mmoja huyo huyo mmoja bado ni shida, yani ile haja yake yenyewe, yani kukidhi haja ya mke mwenzake, yule mke ambaye anaishi naye inakuwa bado ni tabu, yani nakusudia ule udhaifu, bado na udhaifu, lakini bado na hamu aongeze mke wa pili.
Ndio, ndio. Mm. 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 Ndio, ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio mwingine.
Kwa hivyo hapa inakuwa ni kwamba ile inswafan kwamba ni si uadilifu.
Naam. Mm.
Kwa sababu kama mke mmoja umeshindwa kumudu, utawezaje kumudu wake wawili?
Ndio, ndio.
Almuhimu kwamba kwa akina mama lazima tuangalie kwamba hizi ni haki ambazo zipo kama tutakavyokuja kuashiria katika haki za wanandoa.
Ndio, sahihi.
Hii ni haki ya nani? Ya mume.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni haki ya mume, lazima hii haki iweze kuzingatiwa na aweze kupewa haki yake.
Ndio.
Yani isije kuwa kwamba eti kwa kuwa ameoa mke wa pili ambayo si haramu.
Ndio.
Yani inafikia hatua, kwa mfano mwanamke unaishi naye, swala zinampita na wala haoni shida, lakini siku akisikia umechumbia hatolala usiku mzima.
Ndio.
Ya laita kama hii fursa angeitumia kuswali swalatul layl,
La ilaha illallah. Naam.
kwamba kitu ambacho ni haki lakini hayupo tayari kuikubali, lakini swala zinampita, roho haimuumi wala haumii wala hana shida na ambao ni wajibu wake ambao anatakiwa afanye, lakini anaona kwamba ni jambo la kawaida.
Ndio. Ndio, ndio. Hana shida. Wajibu haina.
Ila akisikia tu Sheikh Roki ametoa mahari, naona siku hiyo atakesha usiku mzima anafikiria.
Naam. Naam, Shekhe, naambiwa tupumzike kidogo kisha tuendelee.
Naam, inshallah.
Tuna mtazamaji, tunarudi baada ya muda si mrefu, usibanduke. Karibu tena mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu hiki, awamu ni ya pili. Kipindi ni Familia kwa Mujibu wa Qur'ani na Sunna. Ni Hassan Roki kama ilivyo kawaida, mwendesha kipindi hapa, na mgeni wangu ni Sheikh Raihan Yasin. Naam Sheikh, tulikuwa tunazungumzia kuhusu familia kwa kuizingatia zaidi familia ya Imam Al-Hasan alayhi salam.
Naam. Kwa hivyo nukta ambayo tumejifunza kutoka kwa Imam Al-Hasan hususan kwa upande wa kina mama, taban tumejifunza nukta mbili. Nukta ya kwanza ni upole kwa baba wa familia, wazazi.
Ndio. Ndio.
Tuhakikishe kwamba kwa wake zetu tunakuwa wapole, na wala mtu kuwa mpole kwa familia haina maana kwamba udhalili, kama ilivyo katika baadhi ya tamaduni za baadhi ya maeneo, kwamba mtu anadhani kwamba imma kuwa mpole kwa mke wake au kushuka, kujishusha chini kwamba ataonekana kwamba amepewa limbwata mfano anapelekeshwa na nani na mke wake, na kipindi kumbe sio hivyo.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, maisha limbwata.
Kumbe ni kwamba Uislamu ndio unatutaka hivyo, kwamba tunapokuwa na familia zetu tuishi katika mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ya kuweza kutengeneza amani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia kwa upande wa kina mama pia nukta ambayo tumejifunza ni nukta ya uaminifu katika nini, katika ndoa. Tumeona mke wa Imam Al-Hasan kwamba alichokifanya kwa Imam Al-Hasan na kumpa sumu mume wake, na baadaye mume wake akafanya nini, akawa amefariki. Lakini kumbe kile alichokuwa ameahidiwa kufanya nini hakuweza kukipata. Naam, inawezekana mwanamke asishawishiwe, lakini kwa sababu ya mali za mume wake akaamua amuue, akaamua ampe sumu.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tunakuta kwamba nukta ya msingi ambayo ilipelekea mke wa Imam Al-Hasan aweze kumpa sumu ilikuwa ni mali, ilikuwa ni dunia. Kwa sababu aliahidiwa pesa, lakini pia aliahidiwa kuolewa na nani? Na Yazid. Kwa nini alikubali kushawishika? Kwa sababu Muawiya alikuwa ni mtu ambaye amejikusanyia pesa. Kama tunavyoambiwa katika visa, Aqil alikwenda kwa Imam Al-Hasan, kwa Imamu Ali kumuomba aweze kumpa chochote.
Ndio.
Imamu Ali akamwambia Aqil, Aqil ni ndugu wa Imamu Ali. Lakini Imamu Ali alipomfuata Imam Ali akamwambia mimi sina pesa za kuweza kukusaidia ndugu yangu. Aqil akamwambia la, baitul mali almuslimina iko mikononi bwana.
Baitul mali iko mikononi mwako.
Baiti ya pesa ya Waislamu yote wewe unao, unaniambia una hela. Imam Ali akamwambia kwa hizi ni pesa za Waislamu, sio pesa zangu.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo mimi ni amiri. Kwa hivyo subiria itakapofika mgao, mimi nitafanyaje? Nitakupatia haki. Kama itakuwa na wewe ni katika watu ambao wana haki, wanastahiki, nitakupatia haki yako.
Wanastahiki, ndio.
Lakini kusema kwamba nichukue kwenye pesa za Waislamu nikupatie wewe eti kwa sababu ni ndugu yangu, hicho kitu siwezi kukifanya.
Ndio.
Aqil baada ya kuwa ameambiwa maneno hayo na Imamu Ali, akawa ametoka akaenda kwa nani? Kwa Muawiya. Akawa amemfuata Muawiya kumuomba aweze kumsaidia kwamba ana haja. Unaona? Alipofika kwa Muawiya, na hapa nitaka kuashiria kwamba ni kiasi gani Muawiya alikuwa ni mtu ambaye alionekana kwamba amejikusanyia pesa. Sasa zilikuwa za halali, zilikuwa sio za halali, hiyo ni masala nyingine, lakini ni mtu ambaye alikuwa amejilimbikizia pesa. Aqil alipofika pale akamuomba Muawiya pesa. Muawiya akamwambia mimi pesa nitakupatia, lakini sharti langu ni moja tu, kwamba nataka umlani Ali. Nataka umlani nani?
Ali.
Ali. Aqil akamwambia hilo pesa si shida, mimi pesa nitakupa.
Pesa si shida.
Aqil akamwambia haina shida, wewe nipe pesa, lakini akamwambia sio hapa mimi na wewe, inabidi tuende mbele ya watu walaani. Yani umlani Ali mbele ya watu, sio hapa mimi na wewe tumekaa ndani. Aqil ni Mwarabu, ni mtu ambaye unajua Banu Hashim ni mafasaha, hususan koo la Mtume ni mafasaha katika Kiarabu, kama Mtume anavyosema kwamba afdal man nataqa bidhad, kwamba yeye ni mbora wa waliotamka dhad, yani bora katika Kiarabu, alikuwa ni fasihi katika lugha ya Kiarabu.
Ndio. Mfasaha. Kwa Aha.
Kwa hivyo walikuwa wanajulikana koo la Mtume katika nini? Katika ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo wanajua wanavyotaka.
Maneno wanatumia wanavyotaka.
Sasa unakuja kugundua alikuwa anakusudia nini kwa muda mrefu. Aqil akamwambia haina shida, wewe nipe hiyo pesa tu twende mbele ya watu. Wakaenda wakakusanywa watu, njoo mumsikilize Aqil anasema nini. Aqil kachukua pesa yake akaweka mfukoni, kasema ayuhan nas, akamwambia enyi watu, inna Muawiyata, hakika huyu Muawiya, qad amarani bisabbi Ali, amenitaka ni mtusi Ali.
Ali.
Sasa mimi nasema hivi, qad amarani bisabbi Ali ala fal'anuhu, ameniamrisha ni mtusi Ali, basi enyi mlaanini.
Enyi mlaanini.
Aqil akashuka mimbari, hela yake mfukoni, kaondoka zake. Waliokuwa pale wale wataalamu wa fasaha wa lugha ya Kiarabu wakamwambia Muawiya, unajua aliyelaaniwa hapo ni nani? Kwa sababu hakusema fal'anu Aliya, kasema fal'anuhu. Sasa hii dhamiri hii inakwenda kwa nani?
Dhamiri inarudi kwa nani?
Inarudi kwa Ali au inarudi kwako?
Okay.
Hapa kuna dhamiri anasema fal'anuhu hii.
Anuhu.
Wale wataalamu wa fasaha ya lugha ya Kiarabu wa mafasihi wakawa wamemwambia Muawiya, unajua aliyelaaniwa hapo ni nani?
Aleleni nani?
Muawiya akasema ni Ali. Akasema hapana, hii dhamiri anasema fal'anu, anasema inna Muawiyata qad fal'anuhu.
Inakurudia wewe. Kad ama
Kwa hivyo huyu aliyeniamrisha ni mlani Ali, mlanini.
kwanza Muawiya ameniamrisha mimi.
Kwa hivyo sio Ali anayelaaniwa hapo.
Kwanza Muawiya ameniamrisha mimi nimtukane Ali.
Kwa hivyo Muawiya ameniamrisha mimi nimtukane Ali. Kwa hivyo huyu aliyeniamrisha nimtukane Ali, mlanini.
Mlaanini.
Kwa hivyo anasema anayetukana hapo ni wewe, sio Ali.
Mimi sijaamrishwa kumlaani Ali, nimeamrishwa kumtukana Ali, na mimi sijatusi hapa, nimelaani.
Kumtukana Ali. Na ahsantum, sijatusi, nimelaani hapa.
Kwa hiyo mlaanini huyo.
Kwa hivyo akasema wewe mwambia sab. Kwa hivyo haitakiwa aseme fasabuhu, lakini ikasema falanu. Kwa hivyo huyu ambaye anaamrisha mumlaani. Muawiya akasema aja, ameangalia hivi akili kashaondoka zake na pesa mfukoni.
Hawa watu. Na pesa mfukoni, watoto wake wameenda wamepata chakula.
Ala kula. Kwa hivyo akawa ametumia ufasaha wake na akawa amepata nini?
Ndio, ndio.
Utajiri. Almuhimu, tukirudi, ninachotaka kuashiria hapa ni kwamba Muawiya ni kiasi gani alikuwa na nini, ana uwezo wa kuzisambaza hela. Kwa hivyo yule mke wa Imam al-Hasan akawa ameangalia ule utajiri wa nani? Wa Muawiya. Na ndio maana hata maswahaba wakawa na kauli maarufu kipindi kile, wakawa wanasema kwamba as-salatu ma Ali akmal, kwamba ukitaka swala ambayo itakayokufikisha, itakayokuwa imejaa maanawia, ili uweze kutawadhu na kupata ile khushuu katika swala, basi nenda kaswali na Ali.
Akmal. Nenda ukaswali nyuma ya Ali.
Lakini wal aklu ma'a Muawiya adsan, lakini ukitaka ule mlo mzuri mtamu, usiendi kula na Ali, nenda kale na nani?
Muawiya. Nenda kale na Muawiya.
Na Muawiya. Yani nataka kuashiria watu hawa wawili, mmoja alikuwa na dunia na mwingine alikuwa na akhera. Waliiacha dunia, waliipa mgongo. Ndio maana akasema kwamba talaqtuki thalatha, akiiambia dunia nimekupa talaka tatu, mimi sina habari tena na nini, na dunia. Kwa hivyo yule mke wa Imamu Hasan akajua utajiri wa nani? Wa Muawiya na pesa alizokuwa nazo Muawiya. Kwa hivyo akawa amedanganyika, akawa amerubunika, akajua kumbe nikiolewa na mtoto sio tu kwamba atanipa pesa, kuniozesha pia kwa mtoto wake, basi nitakuwa na mimi ni katika watu, ni familia yangu kama ni maskini itaishana na umaskini, na tutaishi katika maisha ya utukufu, tutaishi vizuri. Kwa hivyo akawa amedanganyika na akampa sumu al-Imam al-Hasan. Kwa hivyo hata wakina mama, asije mtu kwa sababu ya mapesa yake, kwa sababu ya utajiri wake akataka kuharibu ndoa yako, au ikafikia hatua mume wako umeona na utajiri, umeona na pesa, ukafikia hatua kumuua ili uweze kurithi zile mali. Ukweli ni kwamba hizo mali hata kama utakaa nazo hazina baraka yoyote na wala hazitokufikisha kokote.
Ndio. Ikiwa tutafumbia macho kwamba sheria ya Kiislamu kwamba utakayemuua huwezi kumrithi.
Ikiwa tutafumbia macho ya Kiislamu inasema huwezi kwa waslan, kwa sababu ahsantum, nukta muhimu kwamba tukisema kwamba kama itapelekwa kesi yako katika mahakama ya Kiislamu na ikathibiti kwamba umemuua mume wako, basi huruhusiwi kurithi hata thumni hutakiwi kuipata, kwa sababu ni wewe ni muuaji, kwa sababu ile kuua kunaziwia nini?
Wewe umemuua, wewe huna haki ya mirathi hata
Kurithi.
mirathi.
Lakini kama itatokea kwamba tumekwenda katika mahakama zingine ukapewa haki, ujue kwamba zile pesa unazozitumia sio haki yako, unatumia pesa ambazo ni za haramu, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utaulizwa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tusidanganyike na dunia, bali turidhike na kile kichache ambacho tunachokipata tukiwa na familia zetu, tukiwa na waume zetu, hususan kama utakuwa ni mwanaume ambaye anakupenda.
Ndio. Tulicho nacho.
Kwa bahati mbaya unaweza kutana kwamba katika jamii utakuta pande mmoja katika wanandoa, yani mwanamume inafikia hatua yupo tayari kufa kwa ajili ya mke wake, lakini unarudi nyumbani unakuta kwamba mke hana habari na wewe.
Kwa ajili ya mkewe. Ndio. Ndio.
Hiyo hali ipo. Na wakati mwingine kuna wakati inatokea pia mwanamke pia yupo hivyo, yupo tayari kwa kila kitu, lakini mwanamume hana habari.
Mwanamke pia yuko tayari kabisa, lakini mwanamume
Kwa hivyo lazima tutambue, kila mmoja amweze kumjua mwenzake na amthamini mwenzake pale ambapo utakapoona. Na ndio maana ikaja falsafa ya ile kwamba tulipozungumza uolewe na nani, tukasema kwamba mambo mawili yatazame kwa mwanamume, ambapo inakuwa ni tabia na akhlaq, dini na tabia yake, kwamba kwa sababu kama atakuwa na dini hawezi kukufanyia hivyo, kwamba pale ambapo atakapoona kwamba mke wangu kweli, unapomwambia tu au anapogundua kwamba mke wangu ananipenda, hata kama yeye hakupenda, atalazimika, yani atalazimika kuonesha kwamba anakupenda, atakuthamini.
dini na akhlaq na tabia yake ndio. Hakuweza kudhulumu. Ameteleza kwa mfano, amekosea. Ndio. Lazimika Ndio, ndio.
Kwa sababu nini?
Ndio.
Kwa sababu anajua kuto kufanya hivyo ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, kwamba ile ni kiapo kizito. Unaposema kwamba nimekuozesha ukasema nimekubali, zawajtuka fulani sijui fulani, ukasema qabiltu, hiyo ni mithaqan ghalidha, ni kiapo kizito ambacho mbele ya Mwenyezi Mungu utakuja kuuliza.
Qabiltu mithaqan ghalidha.
Ndio maana al-Imamu Ali anampeleka Fatima Zahra katika kaburi baada ya kuwa amefariki, anamwambia Mwenyezi Mungu, inni auda'tuka al-amana, ile amana uliyonikabidhi sasa nairejesha.
Nirudishe.
Na kuna maneno ambayo alimwambia Mtume kwamba yaliyojiri yote binti yako Fatima atakueleza. Yaani akitaka kuthibitisha kwamba kumbe alikuwa anaishi na Fatima, ilikuwa ni amana ambayo amepewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukiwa katika kipindi chetu hichi cha ndoa, tunatakiwa kujifunza kutoka kwa al-Imam katika maisha ya al-Imam al-Hasan na mke wake, na kwamba tupate funzo kutoka kwa mama huyu kwamba tusidanganyike na tusikubali yoyote kuturubuni katika ndoa yake, katika ndoa zetu, kwani hii ndiyo ndoa ambayo tayari Mwenyezi Mungu kashanipangia. Kwa hivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna sehemu kuna tatizo, Mwenyezi Mungu aweze kusahilisha na maisha yaweze kwenda na muweze kulea watoto kama Mwenyezi Mungu atakuwa amewaruzuku watoto inshallah.
Naam. Mwalimu wangu fulani alikuwa akinielezea kisa cha mwanazuoni, mwalimu wake sasa alikuwa akisoma kwake, ambaye alikuwa ni mwanafunzi mutakhariji wa Najaf al-Ashraf Muammam.
Naam.
Anasema walikwenda kwake wakati fulani, kwake nyumbani, mkewe akakasirika sana kwa sababu amechelewa labda ule wakati kurudia nyumbani, na kwa kupandwa na zile hamaki yule mwanamke mpaka akampiga kibao yule mwanamume mbele ya wanafunzi wake.
Kurejea kibao mbele ya mgeni. Mashi subhanahu.
Shekhe akafanya nini? Shekhe akamkumbatia mkewe na kumwomba msamaha, pole, samahani, na akaingia naye nyumbani. Wale wanafunzi wakashangaa sana, wakaja wakamwambia shekhe, unajua hili jambo huku kwetu halifanyiki hili.
Kwa nyumbani wangesema umepewa limbwata wewe.
Hili kwetu halifanyiki. Akasema la, la, ni haki yake, kwa sababu ule wakati niliokuwa nje ulikuwa ni wakati wangu mimi na yeye, ni wakati wake, ni haki yake.
Ahsan.
Sasa ni haki yake kwa kuonyesha zile hasira. Akhlaq hii ya nani, yani una
Ahsantu, khairukum khairukum li ahli, kwamba mbora ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake. Kwa Kwa hivyo haina maana kwamba kwa kuwa imetokea hivyo mbele ya wageni basi upande, kwa sababu chukulia kama yule mwanazuoni angepanda hasira na yeye ingekuwa ni fedheha, akamrudishia, ingekuwa ni fedheha mbele ya wanafunzi wake.
Ndio, akamrudishia, ingekuwa ni fedheha, ndio.
Lakini alifanya vile na alhamdulillah swala ikawa imerudi kuwa na hali ikarudi kuwa shwari.
Na amezidisha mapenzi zaidi kwa mkewe na
Na amezidisha mapenzi zaidi kwa lakini pia imekuwa ni funzo kwa wanafunzi pia kwamba hivi ndio inatakiwa muishi na wake zenu.
nifunze kwa wanafunzi.
Ahsante.
Japo hatuambii wanawake wakiwapiga vibao waume wao, kwa sababu sasa
Inshallah tutakuja kulijadili vizuri sana.
na mpendwa mtazamaji, ni kama yanavyojiri mambo katika studio zetu hizi. Kipindi ni ndoa au familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume. Na kufikia hapa hatuna budi kukuaga, tumefika tamati mwa kipindi. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Hadi wakati mwingine tukikutana tena kwa sharti la afya na tawfiq, fi amanillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.